Yo bana, karibu sana kwenye jumba la sinema. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, huu ni wakati wako sasa wa kubonyeza hiyo notification hapo yenye alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi fanya kusubscribe uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinaingia kwenye jumba la sinema. Bwana, bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, twende haraka haraka katika main point bana, bila kupoteza wakati lazima ufahamu kwanza GSP zote is my name, ndio jamaa yako ambaye anakuletea haya mastori yote ambayo ina make headline na kutrend katika mitandao ya kijamii. Bana, ile kauli ambayo wanasemaga chawa ana nguvu kuliko bosi. Sasa hapa imeenda kujidhihirisha baada ya tukio ambalo limetokea hivi karibuni la Mwijaku kumsema vibaya Diamond Platnumz katika mbele ya waandishi wa habari, na hii imejitokeza basi siku ya leo baada ya Mwijaku kufanya press conference ambayo ilihusisha baadhi ya waandishi wa habari na alikuwa amepata dili la ubalozi na aliamua basi kuongea baadhi ya maneno ambayo hayakuwa mazuri kwa Diamond Platnumz au katika brand ya Diamond Platnumz, na hii basi imefanya machawa au watu wake wa karibu ya Juma Lokole pamoja na Aristote kumjia juu Mwijaku baada ya kuongea maneno mbalimbali ya kashfa juu ya Diamond Platnumz, na hii yote imetokana baada ya lile tangazo ambalo la Serengeti Diamond kulifanya na kusema kwamba Serengeti wamekosea kufanya tangazo na Diamond Platnumz na lile tangazo halina uzuri wa aina yoyote, na anasema kwamba Diamond ameliharibu lile tangazo. So hatujajua kama ni kweli ameliharibu ama vipi. So wewe unaonaje? Je, ameliharibu kweli tangazo ama namna gani? So utashusha hapo comment yako chini katika comment sections ili tuje tuone namna gani ambavyo lile tangazo kweli limekuwa kali ama Mwijaku anazingua tu, anatia chumvi nyingi. So basi hicho ndio ambacho kimetokea na Juma Lokole pamoja na Aristote wamemwomba Diamond aseme chochote kwenye hili kwa sababu Mwijaku atamzoea na atampanda kichwani, kwa sababu inaonekana kila siku anamzushia maneno ya ovyo, anamzushia maneno mabaya na anajaribu kumharibia brand yake. So Mwijaku na Aristote no, Juma Lokole pamoja na Aristote wakiwa kama watu wa karibu wa Diamond Platnumz ama machawa wake wameamua kumwambia CEO ama boss wao basi asikubali kukaa kimya, amchukulie hatua za kisheria Mwijaku ili siku nyingine asirudie. So uona maoni gani? Basi shusha hapo pia kwenye upande wa comment. Je, Mwijaku kakosea ama yuko sawa? Je, tangazo liko vizuri ama namna gani vipi? Basi shusha hapo kwenye comment, afu mimi nitakuja kupita nalo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi GSP hizo, na hili hapa ni Jumba la Sinema. Tukutane another time, muda na wakati kama huu hapa ndo sehemu pekee ambapo tutakuwa tunapeana burudani na kupeana mataarifa mengi kuhusiana na infotainment na story trending zote ambazo zina make headline. Ulikuwa na mimi GSP hizo. Another time. Bye bye. Check it out.